E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuona video mbalimbali za Jux akiwa amempeleka Priscilla nyumbani kwao na mamake Jux akampokea Priscilla vizuri kabisa, kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi wa Bongo na wa Nigeria pia. Mama mapokezi yake ambayo kampatia Priscilla kila mtu kayapenda, au sio? Sasa Juma Lokole amekuja hapa na kuposti video ya mama akiwa na Priscilla, alafu nakuja na kusema kumekucha, kumekucha, akaweka emoji za kucheka, ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba nani kamwekea malizeti mama yake Jux, mbona huyu Mnigeria anataka kututawala jamani. Huyu akaja akasema kapitishwa na mama mkwe, ndoa tunayo na wifi tunatamba naye na vishangazi vingi vingi tu, anasema kwamba tutapata inshallah. Huyu akasema kwamba kuuliza sio ujinga, hapo mama anacheza kama bubu au anaongea naye. Huyu akaja akasema kwamba nauliza tu lakini. Huyu akasema kwamba walimwengu jamani, kwa sababu kwamba sio kila mtu mzima hajui Kiingereza. For your information, huyu mama ni msomi who can feed your whole clan. Anasema kwamba and not by using his son money. Idiot. Huyu akasema kwamba mama wa mjini huyo, Kiingereza kinapanda. Anasema wewe unaonekana umekuja juzi mjini. Jiji hili nani asiyemjua Mama Fatuma? Yasa kwamba mwambie huyo ajui huyo mama jiji lote ni lake na Kiingereza pia kipo. Ujue hawa vijana wenye tekno waliovamia mji kwa tabu waliovamia mji wana tabu kweli kweli. Huyo mama kwamba huyo mama atafunga jiji shughuli ya Jux Jux, kwamba huyo mama atafunga jiji shughuli ya Jux, ana watu na hapa ipo. Yakaja akasema kwamba Mama Fatuma sio kama mama yako, ni mstaafu huyo, alikuwa anafanya kazi bandarini, ni msomi haswa, Kiingereza kipo. Sasa kwamba nafikiri huyo ni kama wazazi wenu. Anasema eti yeye Kiingereza kwake wala sio shida. Anasema in case you don't know. Yasa kwamba mama aliolewa na balozi wa China, babake Jux. Asijue Kiingereza kweli inawezekana vipi? Yakaja akasema kwamba angeifuatilia familia ya Jux wala asingeuliza hayo mambo. Yaani anaonekana kama amekuja leo Insta. Na huyu akasema kwamba Jux Tanzania, kwamba Jux tazama umri wa mama, mpe mjukuu mama. Ama kama una tatizo sema upewe dawa, sio kila mwaka unamletea wanawake tu. Yakaja sasa pia kwamba anasema do you have a problem with that? Anasema is the mother complaining, monitoring spirit everywhere. Huyu akaja akasema pia kwamba ila wamama wa kibongo bwana, sasa hicho kichwani ni kinini? Akasema kwamba mke tunaye na tunatamba naye. Kwa sababu kwamba aliye na Instagram account ya kuanzia 2021 kurudi nyuma aje tuongee. Not awe hana matumizi nayo. Yakaja sasa kwamba nyie mama yake uko kichwani ndio kavaa mlipuu na mpapatiko. Anasema halafu kuna twins au kwamba halafu kama twins au macho yangu ya kipashikuna. Anasema niliyojaliwa. So huyu hapa anasema mama pamoja na Priscilla ni kama twins, ni kama mapacha, ni wanafanana kweli kweli. Na watu wengi sana wameweza kulizungumzia pia hilo. Yakasa kwamba ukikubalika ukweni jua mtoto wao, kwamba ukikubalika ukweni jua mtoto wao ana tatizo somewhere. Ukiona hawakukubali mtoto wao yuko fiti. Hii ni kauli mbinu ya mtaani. Kiufupi wanaona kijana wao kwamba wanaona kijana aoe sasa, nini shida? Muyakaja akasema kwamba tena kwa haraka zaidi. So huyu hapa anasema Ukiona unakubalika ukweni, jua kijana kuna shida mahali. Ukiona unakataliwa ukweni, basi jua kijana uko fiti. Okay. Kwa sababu kwamba wengine walitaka wazae kwanza ndio wajipige kitanzi cha ndoa. Sio wajipige kitanzi cha ndoa mwisho wa siku wapate lawama, wanajaza choo tu hawazai. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hii movie yao ikiisha watuambie, maana tushawachoka. Dada ana nyota kali sana huyo. Anasema kwamba hata mimi nimemkubali. Mama Jux kavaa mche wa mwembe kichwani. Kwa sababu kwamba huyu Priscilla kachangamka bwana, muda wote anafurahi tu, ndio maana mama kapenda. Ndio maana mama kampenda. Na Jux kampeleka ukweni. Kwa sababu kwamba she is loved. Anasema kwamba those who hurting akawapa bucket hapa. Anasema she is here to stay. Yasa kwamba Mama J anaonekana ni fundi wa kuchamba. Yasa kwamba hapa basi ndoa ipo. Mama mkwe anaonesha kabisa kamkubali binti. Priscilla ana nyota kali sana na amejua kupiga pasi kama Ronaldo. Nyie si mnaona ukweni wamemkubali? Kwa sababu kwamba kupendwa ni raha sana, wifi tunaye na tunaburuza naye. Jamani, ndio wamwekee mjani wa mkorosho kichwani mamake Jux. Huyu akaja akasema kwamba huyu dada nyota yake imewaka, kila mtu anamkubali. Kwa sababu kwamba mbona wamemwekea mwembe kichwani mama? Kwa sababu kwamba da kuna mbwa amepita na kipande cha mkate hapa, sijui ametokea wapi. Ae, hakina hata chumvi aisee. So ndo hivyo.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.